Bwana Yesu asifiwe. Usiwe mwepesi, nazungumza na wewe unanitazama. Usiwe mwepesi kuponda kila kitu kabla hujatulia na kutafakari. Tulipotoka nchi takatifu ya Israeli, nilirusha haya mafuta kwenye mtandao, nikawaambia katika ziara zile tumepita kwenye eneo ambalo tumekuta mafuta matakatifu. Baadhi ya watu wakakomenti wakasema eti matakatifu. Eti nimejizuia. Nimejizuia. Sikukomenti kitu chochote. Usijidai mjanja kuliko Mungu. Usijione mwerevu kuliko Mungu. Moja ya jambo ambalo baadhi walisema kwamba mmemwacha Yesu, mnasema mafuta ya Daudi, mafuta ya Suleiman. Nikasema hivi, kuto kujua neno ni hasara. Yesu manake ni nini? Yesu ni neno. Aliyesema Israeli ni nchi takatifu ni Mungu, na yale maneno ni Yesu mwenyewe. Mungu alimwambia Yakobo, hutaitwa tena Yakobo, manake tapeli, manake mwongo, bali utaitwa Israel. Neno la Mungu kwenye Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza anasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa yeye neno, wala pasipo yeye hakukufanyika chochote kilichofanyika. Ndani ya neno ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu, na hiyo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Ndani ya Israel, nchi takatifu, tumechukulia haya mafuta. Haya mafuta sio najis, haya mafuta ni matakatifu. Naomba mtumishi wa Mungu nisomee Kutoka sura ya 30. 30. Kutoka sura ya 30 mstari wa 22 hadi wa 25. Soma kwa sauti kubwa.
Neno la Kristo linasema, kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, jitwalie manukato yaliyo bora, manemane mbichi shekeli 500 na mdalasini wenye harufu nzuri nusu ya shekeli hicho, yaani shekeli 250, na kane shekeli 250, na kida shekeli 500 500 kwa kuiandama shekeli ya mahali patakatifu, na mafuta ya zeituni kiasi cha vibaba 5. Nawe utafanya mafuta ya kutiwa matakatifu, marhamu yaliyochanganywa kwa kazi ya ustadi na mtengenezaji manukato, yatakuwa ni mafuta matakatifu ya kutiwa. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo vitu vilivyotamkwa hapo vimetengenezwa, wanasema marhamu, vitu vizuri ambavyo vinanukia. Wakati tumeyachanganya, watumishi walisema da, yananukia, hebu yapitishe wanuse. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nataka nikueleze wewe ambaye ulikuwa una comment na kupinga, umempinga Mungu wa Israeli. Umepinga mafuta yaliyotoka Israeli. Umepingana na baraka za Israeli. Unapoona kitu kimerushwa kwenye mtandao, tulia kwanza, fikiria, soma vizuri. Alafu usifikiri kwamba kila mtu ana nia mbaya kama unavyofikiria. Sasa mwingine anasema kwamba acheni au mafuta si ya Mfalme Daudi, si ya Malkia Esther, hata kama ni sadaka wataleta tu. Hivi kwa akili kweli unafikiri ninaweza nikahubiri kwa ajili ya sadaka? Ninahubiri sauti inakauka ili watu walete sadaka. Unatafuta baraka, unatafuta laana wewe uliye comment hapo. Na mwingine amenitaja jina langu kabisa, anasema acha kuwadanganya watu, eti unawapeleka watu jehanamu baada ya kuwapeleka mbinguni. Hivi kuambia mje hapa muomboleze, tumrudie Mungu, tuache miungu, na wapeleka jehanamu? Na wapeleka jehanamu. Yaani Tumewaambia watu waje hapa tuomboleze, maana tumemwacha Mungu, tumeacha misingi. Haya mafuta ni baraka za Israel, baraka kutoka Jerusalem, blessing from Jerusalem. Waisraeli wametuandalia watu wa mataifa mengine kwa sababu wao wamebarikiwa, na sisi tukichukua tukabarikiwe kwa baraka ambazo wao wamebarikiwa. Unasema kwamba nawapeleka watu Jehanamu. Nataka nikuambie, inaonekana wewe uliye comment hivyo kwamba kama sadaka, tena ni mwanamke, eti kama sadaka wataleta, inaonekana hata sadaka unazozitoa kanisani kwako unazifuatilia sana. Kuanzia leo usitoe sadaka, na mchungaji wako akipokea hizo sadaka ni najisi, kwa sababu unawazawaza sadaka. Inaonekana hata ukitoa kanisani kwako wewe unalenga hivi, amenunulia, akivaa suti mpya, ile suti ni sadaka zetu. Akimpeleka mtoto shule, unaona sadaka zetu, kampeleka mtoto shule. Usitoe tena, usitoe tena. Mtafute Mungu wa kweli umwabudu. Wewe uliyesema tunatafuta sadaka, wakati tunawarudisha watu waache miungu mingine wamwabudu Mungu wa kweli. Usiwe mwepesi kukomenti kitu, kisome vizuri. Mimi sikatai kwamba nyakati za mwisho zina mambo mengi, sikatai, sikatai, lakini usikomenti kila kitu kinachorushwa kwenye mtandao bila kukisoma vizuri. Sasa umelaani mafuta ya Israeli, wewe una baraka kweli? Nataka nikuambie mimi sikulaani, ndio maana sikukomenti chochote. Lakini ukitaka kuwa salama, rudi pale pale kwenye mtandao, omba msamaha. Ukiona haifai, endelea mbele. Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo atahukumu kwa haki. Anayejua nia ya mioyo ya watu, anayejua kwa nini hawa watu wamekuja hapa. Tunataka Tanzania iwe kama Israel. Tunataka turudi kwenye misingi ya Mungu wa Israel. Hatuwezi kukupotosha. Narudia, kabla ya kukomenti kitu chochote, kaa, tulia kwanza, soma. Usiwe mwepesi wa kukomenti, usiwe mwepesi wa kuongea. Kuna wakati utashindana, kumbe ushindani na mwanadamu, unashindana na Mungu. Mungu akubariki.